Mume wangu leo nimesema lazima utatenya kuni. Mimi sitakufanyanga kazi zote. Mimi nitenye kuni nikupikie kuja. Leo nakuambia nakupeleka kwa kichaka pia utafute kuni vile mimi natesekanga.
Shida yako ni nini bwana?
Hakuna shida yenye iko ni kutenya. Kuja hapa. Sitaki visirani.
Sasa mimi mtoto wako unanivuruta vuruta hivi cheki.
Mimi sitakufanyia, wacha nikwambie.
Nitakupiga ngumi.
Ngumi gani utapiga? Mimi tu mimi kweli Adoyo unaweza nipiga mimi?
Mimi ni bwana kama mtoto wako.
Wewe ni bwanangu lakini sikukuolekea kwa sababu ya kufanya kazi.
Unanivuruta vuruta aje?
Kama unataka maid ungeenda huko nje ukatafuta maid, unasikia?
Na tafadhali bwana, watu wanatuona, angalia venye watu wanatuona.
Watu wanatuona nini? Si wanajua mimi niliolekea bwana mzembe. Bwana mzembe lakini lazima afanye kazi. Leo wewe ndio unatenya kuni, mimi nitapika ugali.
Sikatai sina kazi, but huwezi kunifanyia madharau kama hii bwana.
Tunagawana kazi, unasikia? Madharau gani?
Unanivuruta mimi nirokote kuni.
Utarokota kuni. Nimekwambia hizo kuni zenye unasema utarokota. Tena nikiongea sita kunijibu, unasikia?
Adoyo, tafadhali usiniaibishe mbele ya watu bwana.
Kuja. Hapana ati kuja utatenya kuni, unasikia? Mimi vile nateseka kwa msitu, usidhani kuwa natesekea wewe. Mtoto mwenye ulizaa na mimi hata utaki kumsaidia. Tafuta kuni pia wewe ukuwe kama mimi vile nateseka, unasikia?
Nirokote kuni.
Wewe kwanza, kitu ya kwanza ulinitafuta, ulinipata kwa mtoni nimeenda kuchota maji. Nikajidanganya hadi hiyo maji niliendaga nayo kwa nyumba yako. Nikidhani nimefuata bwana mzuri ananiambia vile amenijengea gorofa, kufika huko ni vinyumba tu. Vinyumba tena vya rental na vya 1,000. 1,000 ni kitu nyumba ya kuniambia wewe.
Sikiza, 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 sikiza tafadhali. Nikikuoa ulikuwa mrembo, nikaona nimepata bibi. Angalia sahi, sijui nilioa kisirani ama ni bibi.
Usi.
Sikuelewi, sikuelewi.
Hata kama mimi ni kisirani ama mimi ni enyungunyi.
Nimekuwa mpole, nimevumilia vya kutosha tafadhali.
Sasa kama umevuma.
Penye inafika hapa naona ukienda kwenyu.
Mimi nikienda kwetu, kwanza nitafurahia kwenda kwetu.
Mimi siwezi rokota kuni.
Kuni nazo utatafuta. Kuni utatafuta.
Siwezi rokota kuni.
Acha nikwambie bwana, usiporudi na kuni kwa nyumba, hakuna kukula.
Si ungeuliza Brian arokote kuni huko.
Nimeshakwambia leo usiporudi na kuni nyumbani, hakuna kukula kwa hiyo nyumba. Kwa sababu mimi nafanya kazi ya kulimia watu kwa shamba. Vile unaniona nimevaa hivi, ni kulima watu kwa shamba, niende nipike, ninunue chakula, nizae watoto, ni kuchotee maji ya kuoga, ni kutafutia. Yaani mimi nimejifanya maid, kila kazi ni mimi, kila kazi ni mimi, kwani
Na si ungeambia watoto warokote kuni. Bibi baba yao ni rokote kuni na wako kwa nyumba.
mimi sina feelings, mimi sina feelings za kukua bibi. Kaa hapo na unaletea kuni, unaletea kuni kwa sababu hakuna kitu unanifanyia mimi.
Feeling za nini? Unataka
Hata Valentine huku nunulia nguo yoyote, hata hukununulia zawadi kama bibi yako, hata hukunipeleka kwa pooling.
Hapana bana.
Mimi vile niko hapa.
Najua sina kazi na sina pesa, lakini kuna best yangu amenifunza kubeti. Nikibeti ni win na kununulia kitu safi. Na kununulia by the way chupi ya red ya Valentine.
Hey. Hey. Yaani unataka kuniambia nini? Mimi ulinioa hapa juu ya betting. Ulinioa kwa deni, hakuna kitu ulinipeleka nyumbani mume wangu. Hakuna kitu yenye ulinipeleka nyumbani, hata tu ng'ombe, hata tu kama pusi ama hata tu kakuku. Hakuna kitu ushaipeleka nyumbani.
Kwani nilikuburuta kutoka kwenyu? Si ulikuja mwenyewe?
Sitaki maneno mingi bwanangu. Tafuta kuni niletea kwa nyumba. Mimi nataka kupika.
Mimi sirokoti kuni.
Tafuta kuni. Tafuta.
Hapa kuna kuni gani zenye huyu bibi ananiambia mimi nirokote nimpelekee? Na niko na watoto. Kuna mtoto ako na 7 years. Si angemwambia rokote kuni? Hii ni madharau bwana. Hii ni madharau. Nilioa bibi ama? Na nimeharakisha nini kwa na 24 nishaoa. Sasa hizi ni gani? Huyu bibi itabidi ameenda kwao. Haiwezekani bwana. Nilidhani nimeoa bibi, alikuwa mrembo first time. Bado ni mrembo nampenda, lakini bibi modomo, modomo. Kierere. Najua sina kazi lakini hii haiwezi manze. Huyu bibi amezidi. Na yenyewe nilikuwa nasikia babu yangu na babangu akisema ama bibi kwa ushago vienyeji hao ndio mabibi, wife material. Lakini angalia sasa, nilioa Adoyo akiwa nilimpata kwanza mtoni. Angalia sasa hivi nyako na kierere. Bibi modomo perrrr, kama kisiagi ya maji. Hii siwezi. Ningeoa hata demu wa town bana. Acha heri niende nilewe saa hii. Sababu hizi stress itawezana. Huyu bibi ni stressing sana bana. Heri niende nilewe tu nilale huko. Huyu bibi akae huko kwake.
Hii maji sijui itajaa saa ngapi. Sijaosha vyombo, sijafua. Mara tu maji penyewe hata. Acha tu ningojee tujae, alafu niende.
Yaani bwana. Doti.
Aha.
Habari.
Poa sana.
Na nikwambia, yaani unaona bwanangu.
Ah. Mm.
Kwanza umeendeleaje?
Ah, mimi niko poa kabisa.
Mimi niko na stress. Nasikianga stress ya mwanamke.
Stress.
Niko na stress imejaa, yani hata ni kama super drum imejaa ikimwagika chini.
Ah.
Bwanangu ananipeleka mbio. Yaani bwana hajui provision, providing sijui nini hizo vitu za nyumba hizo.
Aha. Eh.
Producing no, providing no, security no. Yaani nimechoka.
Sasa aje na venye hata mimi tu nimeoleka ndo sasa niko mwezi ya 5 saizi ni 5 months. Nakwambia mimi najisikia aje.
Doti.
Aha.
Hey, wacha wewe uonje ndoa. Yaani mimi nimeonja ndoa, yaani nimeona ni kama hakuna kitu nafanya kwa ndoa.
Aje, mimi wallahi mimi ndo venye mimi naona ndoa ni tamu, najisikia tu nikaa niko kwa juu ya ndizi wallahi nasikia kabisa.
Doti. Bwana yako anakupeleka vizuri. Yaani sasa nataka tu nipeleka advice. Kama bwana hataki provision, hataki providing, hataki materials ya kuleta, yani hataki kila kitu ya nyumba.
Aha.
Sasa mimi nifanye nini? Wewe utakaje na bwana kama huyo Doti? Nataka tu nipeleka advice kama mwanamke mwenzangu tafadhali. Nimechoka.
Yeah. Na mnaishi tu hivyo.
Sio naishi hivyo. Tunaishi hivyo. Mimi niende kwa shamba Doti nilimie watu, nifanye nini? Niuze miwa, hizi randa hizi nitembeze kwa magunia nikiuza ndio tupate kwa chakula. Mimi nimulishe, mimi nimuoshe nguo, mimi niende maji nifanye kila kitu ya nyumba. Yeye hataki kufanya, hataki cooperate. Hata tu kutenya tu kuni kama mwanamume hawezi kutenya tu kuni. Hata tu akiamka kwa kitanda Doti nakwambia bwana hawezi kutandika hata kitanda. Hiyo ni kazi gani?
Eh, kwani huyu bwana naye alitoka wapi?
Sasa mimi nifanye nini?
Bwana. Wewe chukua tu mizigo za huyo mbaba wako zote tu hivyo. Enda tu ziweke hapo, yaani uzirushe tu nje, atoke tu kwa kabisa aende.
Ai,
Ndio mwanaume atakukalia tu aje hivyo, mwanaume mgani huyo?
good advice ndio maana nakupenda. Unaona kwa wanawake wote.
Aha.
Wewe ni mweupe, very handsome, beautiful. Na najuanga wewe decisions zote zote ni right. Very true.
Sasa unaona, wewe enda tufanye tu hivyo, wewe enda tufanye hivyo.
Sasa unajua nini naenda kufanyia?
Eh.
Socks zote, viatu zake, akala zake zote na vinguo vyake hivyo vitatu vyenye ameweka hapo.
Ito tumanguo tuote tu, tuote kabisa.
Sitaki kujua kama yeye ndiye alinioa, naenda kuvitupa nje, ajipe shughuli.
Eh. Enda tufanya hivyo. Juu utakaa tu aje mwanaume anakalia tu hivyo, anakutesa hivyo.
Sawa Doti, nitakupea ripoti. Wewe ni rafiki yangu.
Sawa, nangojea.
Ufanye shughuli zako, tutakuja huko tuongee sawa?
Haina shida.
Good. Hey, rafiki kama huyo ndio rafiki mzuri.
Bye.
Hapana mtu anakuambia mara.